Mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro amesema malengo yake ni kuwafikisha wananchi wa jimbo la Ngara katika nchi ya ahadi kwa kuhakikisha wanapata maendeleo endelevu katika familia zao. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Ntobeye wakati akihitimisha mafunzo ya itifaki ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ntobeye.
Ndugu zangu wa Ntobeye, hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba akasema wewe usipate pesa, hayupo. Nataka kufika 2028 na 29 ndoto ya pesa kwa wote iwe imetimia. Mwaka huu mwezi wa 10 tunaanza safari ya kuelekea nchi yetu ya ahadi ya pesa kwa wote kwa wananchi wa jimbo la Ngara kwa kugawa miche ya kahawa milioni 1.5. Tunagawa bure miche ya kahawa. Na waomba wananchi na diwani wenu, itakapofika muda wa kuja kuwagawia miche ya kahawa, kila mwananchi ajipange kupanda miche 50 ya kahawa. Tandazia majani kwenye miche yako ya kahawa. Kila msimu utavuna kilo zisizopungua 2000. Kilo 2000 utauza kwa shilingi milioni 10 mpaka kufika mwaka 2028. Kahawa mlizouza mwaka 2020 zilikuwa ni kilo zisizozidi 600,000, 700,000. Kahawa tulizouza sasa hivi ilikuwa ni kilo takriban milioni 3. Ni kwa nini tumeuza kilo milioni 3? Ni kwa sababu nimekuwa nikigawa miche ya kahawa kila mwaka. Kuna watu wamevunjika miguu, wengine wamevunjika migongo kwa kuwa na barabara mbaya katika kipindi cha nyuma. Tumeokoa afya za watu. Tumeokoa watu msio walemavu kwa kujenga barabara nzuri zinazopitika kwenye kata yenu. Pigeni makofi kwa Mama Samia.
Diwani wa kata Ntobeye Mheshimiwa Sande Mkozi amesema kwa sasa maendeleo yanayofanywa katika kata hiyo ni kwa umahiri wa mbunge wa jimbo la Ngara Bwana Ndayisaba George Ruhoro kwa kuwa na kiu ya kuwaletea maendeleo Wanangara.
Wananchi wa Ntobeye hawakuwa na historia ya kuona kitu kinaitwa umeme. Hizi nguzo za umeme zilikuwa ni historia wanaziona mjini na maeneo mengine. Uongo ukweli? Huo ni ukweli mheshimiwa. Lakini hivi tunavyozungumza, kila kijiji, vijiji vinne vyote pale kwenye maeneo ya vijiji tayari umeme umefika. Ninaamini na ninajua Mheshimiwa Rais na wewe unapambana. Mpango tunaoenda nao ambao mheshimiwa mbunge nadhani ukipata kanafasi unaweza ukaelezea kidogo. Tunahitaji tu kupeleka umeme kuwasogezea kwenye vitongoji, lakini tayari kila kijiji kimepata umeme kwa nguvu za Mheshimiwa Rais pamoja na kijana aliyemwamini, kijana makini anayeitwa Ndayisaba George Ruhoro na Sande Matias Mkozi, kwa pamoja watatu mkatutuma, ndio maana mnaona matokeo haya. Jamani, hatutapata mbunge Ngara ambaye yuko karibu na mawaziri karibia kila wizara kama sio mbunge Ndayisaba George Ruhoro. Mimi juzi nimepata kanema tu nikakutana naye akiwa na naibu waziri wa viwanda na biashara. Lakini mimi ni diwani na ni katibu wa madiwani, ninachozungumza ni ushuhuda kwamba karibia kila baada ya miezi miwili tunapata mawaziri wanakuja wilaya ya Ngara. Mawaziri wa kila wizara wote wanakuja Ngara. Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana. Tukimpoteza mheshimiwa mbunge tunaipoteza tunu ya Ngara. Tunaipoteza tunu. Wazalendo huwa hawazaliwi, na wanaozaliwa wengine wanakufa na wengine wanakosa watu wa kuwasogeza mbele, hawaonekani.
Katika mafunzo hayo jumla ya vijana 47 wamehitimu na kupewa vyeti vya kuhitimu mafunzo hayo, ambapo katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ngara Bwana Adinani Musa Kajawa amesema baada ya mafunzo hayo chama kinatarajia vijana kushiriki katika chaguzi mbalimbali kwa kuzingatia misingi ya R4 za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nao baadhi ya wananchi wamesema jimbo la Ngara limepata mwakilishi sahihi tangu mwaka 2020 tofauti na vipindi vyote vilivyopita kutokana na namna ambavyo anawahudumia wananchi wake.
Huduma ya umeme tulikuwa hatuna, ila kwa sasa umeme unawaka.
Tunamshukuru, tumeweza kupata umeme.
Maji yapo ya kutosha, zahanati tunapata dawa za kutosha. Kwa tunamshukuru sana kwa hilo.